Namna ambavyo unatazama hilo ni basi ambalo limebeba wachezaji na nyota mbalimbali wa Singida Black Stars wakiwasili hapa viwanja vya Coco Beach kwa ajili ya mazoezi ya kujiweka sawa na kujiandaa vyema zaidi kuelekea kwenye michezo ya kimataifa. Hao ni nyota mbalimbali wa Singida Black Stars ambao sasa hivi wanawasili hapa wakiteremka mmoja baada ya mwingine, nikiona baadhi ya nyota wote ambao walianza akiwemo kapteni tayari ameshashuka Kennedy Juma, lakini pia nimemuona hapa nyota mahili kabisa wa Singida Black Stars, wote hao wakishuka kwenye basi hili. Nikukumbushe tu kwamba Singida ni miongoni mwa timu nne ambazo zikienda kuiwakilisha bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa ndani ya kombe la shirikisho la CAF barani Afrika, na mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi watauanza pale mnamo tarehe 21. Na nyota mbalimbali hao wanaendelea kushuka hapa, na Nickson Kibabage naye huyo anateremka hapa, nyota ambaye amefanya vizuri na amehudumu katika klabu ya soka Young Africa. Sasa hivi amerejea nyumbani, maana ndipo ambapo alitokea kikosi cha Singida Black Stars. Na nyota mbalimbali wote hao wakiteremka hapa, benchi la ufundi pia limeshuka hapa, lakini nikwambie tu kwa udhamini mkubwa wa PMBet, mambo yanazidi kuwa mazuri na mepesi zaidi. Bashiri sasa kupitia PMBet. Naam, tupo viwanja vya Coco Beach, tumekuja kushuhudia mazoezi ya Singida Black Stars. Nyuma yangu nadhani unaona nyota mbalimbali wa Singida Black Stars wakifanya mazoezi, tunasema kujiweka viungo sawa. Siku si siku, mambo yameshakuwa mengi, wanasema muda ni mchache, mambo ni mengi. Na leo tumekuja kushuhudia namna gani ambavyo mwendelezo na maandalizi yanaenda kuwa kuelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa kwa mara ya kwanza Singida imefuzu hatua ya makundi katika michuano ya CAF. Namna na mipango ambayo wamejipanga nayo tunaenda kuishuhudia kuanzia sasa, namna ambavyo wanajiandaa kuelekea siku ya mchezo wao wa kwanza tarehe 22 dhidi ya Mwarabu CR Belouizdad. Tunafahamu hatua ya makundi Singida ikiwa imefuzu msimu huu, timu tatu ambazo zote hizo zipo mbele yao kwa ajili ya kwenda kuchuana nao na kuitafuta nafasi pengine hatua ya robo fainali. Timu kutokea pale Singida itaenda kuiona tena, itaenda kuiona kwa mara ya kwanza ndani ya msimu huu wa michuano ya kimataifa. CR Belouizdad ndio wa kwanza ambaye atamkaribisha Singida Black Stars katika hatua hii ya makundi kwa mchezo wa kwanza kabisa na kufungua lango, lakini Stellenbosch hawa si wageni kwa Watanzania, hawa si wageni kwa wanasoka kutokea hapa nyumbani, nao pia Singida watawarudisha hapa nyumbani. Ni michezo ambayo watu wengi sana wakisubiria kwa hamu kubwa. Nikwambie tu kwamba usiache kutufuatilia PMTV kwa habari zote ambazo tunaendelea kukujuza. Endelea kushuhudia mazoezi hapa. Mwalimu Miguel Gamondi ndiyo kocha mkuu na yeye ndiyo ambaye ameshika maoni ya wana Singida, lakini hayupo kutokana na ubora na pengine Taifa Stars sasa inamtegemea yeye. Je, kutokuwa na uwepo wake kwa kipindi hiki kinaenda kuleta madhara ama kuweka athari namna moja ama nyingine kwa kikosi cha Singida? Tutayasikia hayo kutoka kwa uongozi wa Singida Black Stars.
Non, non, non. C'est mon enfant. Vous m'excusez, vous m'excusez, vous m'excusez, vous m'excusez.
Moi, je connais les gens ici.
Là, maman.
Tunaenda hivi.
Sideways, sideways. Let's go. 1, 2, 3, 4. Open up. 6. Open up. 7, 8, 9, 10, 11. Continue, continue. 12, 13, 14. Change side, change side. Let's go. 15. 1, 2, 3, 4.